Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Tuliishia katika darsa yetu ya mwisho aya ya nambari 51, aya isemayo inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Maneno ya Nabii Isa aliyowaambia watoto wa Israeli, hakika Allah ndiye Mola wangu na ndiye Mola wenu nyinyi, kwa hivyo mnapaswa mmwabudie yeye, msiabudie vingine. Viumbe kumwabudu Muumba. Hadha siratu mustaqim, hii ndo njia iliyonyooka. Tusiabudiane wenyewe kwa wenyewe, viumbe kwa viumbe, viumbe wa muabudu muumba wao. Kabla ya kwenda kwenye aya ya 52, kuna faida ndogo kwenye maneno yaliyopita kwenye aya tulizosoma. Faida yenyewe shekhe ametuwekea hapa, anasema jaa ta'biru huna biqaulihi kadhalika Allahu yakhluqu ma yashau. Tuliposoma kadhia ya Maryam kupewa bishara ya kuwa atapata mtoto, Maryam alimuuliza Mola wake, anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar, mtoto nitapataje na mimi sijaingiliana na mwanamme? Na nyuma kabla ya hapo ilitolewa bishara na malaika kupewa Zakaria alipoambiwa inna Allah yubashiruka biyahya, mpaka mwisho wa aya. Zakaria na yeye aliuliza kumuuliza Mola wake, akasema rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani alkibaru wa imraati aqir, Mola wangu nitapataje mtoto na mimi nimeshafikwa na uzee? Kwa umri huu si aghlabu watu kupata mtoto, na mke wangu ni tasa, hakupata hata mimba ya kuharibu. Sasa watu wenye sifa kama hizi za uzee na utasa watapataje mtoto? Kwa hiyo Zakaria kamuuliza Mola wake namna gani atapata mtoto. Na Maryam alipopewa bishara ya kupata mtoto kamuuliza Mola wake suala lile lile, lakini jibu lilikuja tofauti. Hiyo tofauti ya jibu ndo anayoizungumzia shekhe hapa kwa faida ya msomaji au faida ya msikilizaji. Zakaria alipouliza anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani alkibar wa imraati aqir, jawabu yake kaambiwa kadhalika Allahu yafalu ma yasha. Pametumika neno yafalu, hivyo hivyo utapata mtoto. Allahu yafalu ma yashau, Allah hufanya anavyotaka. Maryam kauliza suala lile lile, anna yakunu li waladun, nitapatapataje mtoto mimi, walam yamsasni basharun, na sijaingiliana na mwanamme. Maana ili nipate mtoto niwe nimeolewa, nifanye ile sababu ya kupatikana mimba, akaumbika mtoto. Sasa mimi nitapataje mtoto na sina mume na sijafanya mahusiano yoyote na mwanamme? Allah akamjibu kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Zakaria akaambiwa Allahu yafalu ma yasha. Maryam kajibiwa Allahu yakhluqu ma yasha.
Hiyo ndo faida aliyotuwekea hapa Shekhe, anasema jaa tabiru huna biqauli kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Hapa kwenye jawabu aliyojibiwa Maryam, sentensi iliyotumika kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, utapata hivyo hivyo mtoto, kwa sababu Allah huumba anachotaka anavyotaka. Wa fi qissati Yahya, lakini kwenye kisa cha Yahya kauliza suala lile lile, jawabu yake kadhalika Allahu yafalu ma yasha. Hivyo hivyo utapata mtoto na uzee wako na utasa wa mkeo, mtapata hivyo hivyo mtoto, kwa sababu Allah hufanya anavyotaka. Kwa hiyo kwa Maryam huumba anavyotaka, kwa Zakaria Allah hufanya anavyotaka. Wasirru fi dhalika, siri iliyopo katika jawabu hizi mbili, huwa siri hiyo ni anna khalqa Isa fi ghairi abin, kuumbwa kwa Isa pasi na baba, ijadun wa ikhtiraun min ghairi sababin, kuna tuwasilishia sisi kuvumbuliwa kitu kwa mara ya kwanza pasi na sababu yoyote iliyozoeleka. Maana ili tupate maji, molecule ya maji, water molecule, lazima papatikane hydrogen na oxygen. Molecule mbili za hydrogen na molecule moja ya oxygen zitatengeneza maji. Kwa hiyo sababu inakuwa inajulikana. Ikitimizwa ile sababu, basi kilichosababishiwa kinapatikana. Lakini Isa kuumbwa kwake, kupatikanwa kwake kumepatikanwa bila ya sababu ile ya kawaida. Kwa hiyo na Allah akitaka kuumba kitu kipya kwa mara ya kwanza, hiyo ndio inaambiwa kwamba anaumba, hakikuwepo, hakununua, hakuagizia, anaumba. Kwa hiyo Isa kaumbwa, akatumia neno kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Hivyo hivyo utapata mtoto. Allah huumba atakavyo, atakacho. Kwa hiyo kuumbwa kwa Isa maana yake ni kuvumbuliwa kitu kipya, yani mtoto wa kibinadamu akaja katika uwepo, min ghairi sababin adiyin, pasi na ile sababu ya kawaida iliyozoeleka. Fanasabahu dhikrul khalqi, kwa hiyo ikamechi kabisa, ikafanana kabisa kwenye maelezo, patumike neno uumbaji. Allah huumba anachotaka. Kwa hiyo kamuumba mtoto kwenye tumbo la mwanamke bila ya ile sababu ya kawaida iliyozoeleka. Wa hunaka, kule kwa Zakaria, azzaujatu wazauju, yupo mume na yupo mke. Kwa hiyo mke na mume wapo, ile sababu ya kupatikana mtoto wanaweza wakaifanya. Kwa hiyo fazaujatu wazauju maujudani, kwa Zakaria mke na mume wapo, walakin, lakini sababu pekee kule kwa Zakaria wujudu shuyukha, kupatikanwa kwa sababu ya uzee, wal aqma, na sababu ya utasa, maniun fil adati. Hivi ni vitu vinazuia ile dasturi ya kawaida. Mtu akishakuwa mzee sana kupita kiasi, na halafu pamoja na uzee kuna sababu ya utasa. Huu utasa na uzee ni vitu vinavyozuia sababu ya kupatikana mtoto. Kwa hiyo kuwepo kwa uzee na utasa kwa mwanamke, maniun fil adati min wujudi lkhalqi, kikawaida sababu hizi mbili zinazuia kuumbika kiumbe mpya kutoka kwa mzee tena tasa. Fanasabahu dhikru lfiili, ndio maana Allah akatumia neno munasaba na pale akataja alfiil, kitendo. Huyu mtu ni mume na huyu mkewe, sababu ya kupatikanwa mtoto wanaweza wakaifanya, ila kuna kiziwizi cha kupatikanwa huyo mtoto.
Ni uzee mkubwa na utasa wa mwanamke. Kwa hiyo hapa Allah kwa kutumia sababu hizi hizi zilizopo za mume na mke atafanya. Tatizo si utasa. Kwa hiyo kuna kitu tu cha kiufundi kitarekebishika, basi ule utasa utaondoka, mbegu za mwanamume zipo zitaingia kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke, patapatikana fertilization, mbegu zao zitafanya mtoto. Kwa hiyo Allah anafanya hapa, katumia neno yafalu kwa Zakaria ambaye sababu za kupatikana mtoto zipo, isipokuwa kiziwizi ni utasa na uzee. Akasema yafalu ma yasha, Allah hufanya atakavyo. Kwa hiyo hapa atafanya sababu ya kupatikana mtoto. Kule kwa Maryam sababu hakuna ya kupatikana mtoto kwa sababu mwanamke peke yake hazai. Allah akasema kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, atapatikana hivyo hivyo mtoto kwa sababu Allah huumba atakavyo, huumba atakacho na atakavyo. Hiyo ndo faida. Wallahu aalam, Allah ndo anajua zaidi. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tulizomalizia kaonyesha katika sura hii hasa na sura nyingine kutaja jina la mtu mwanamke kwenye kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Na mtu pekee aliyetajwa kwenye Qur'ani ni Maryam, kwa jina akatajwa. Sasa shekhe hapa pia anatupa faida, anasema qala ba'dhu ulamai, baadhi ya wanawachuoni wamesema alhikmatu fi anna Allaha lam yadhkur fi alqur'ani imra'atan, hikma iliyopo, hikma pekee ya kwamba Allah kwenye Qur'ani, kwenye kitabu chake cha Qur'ani hajataja jina la mwanamke yoyote bismiha, kwa jina lake, ila Maryam, isipokuwa akamtaja Maryam. Qur'ani imemtaja kwa jina Maryam. Wanawachuoni wadadisi wa mambo wa hakiki wamesema Allah kwenye kitabu chake cha Qur'ani hajataja mwanamke yoyote kwa jina lake ila Maryam peke yake. Hiya al-isharatu min tarfin khafiyin, kitendo hiki cha kutajwa Maryam peke yake ni ishara ya jicho la mbali kwa mwenye kuangalia, inaashiria ila raddi ma qalahu nasara, inaashiria kuwa hii ni jawabu wanayojibiwa maneno walioyasema Wakristo, ni jawabu ya kuwajibu Wakristo kwenye maneno yao waliyosema. Min annaha zaujatuhu, Wakristo wanasema Maryam ni mke wa Mungu, kazaa naye mtoto. Kwa hiyo hikma ya kutajwa Maryam, wanasema wanawachuoni, kwa mtazamo wa mbali ni jawabu wanayojibiwa Wakristo kwenye maneno yao wanayosema kwamba Allah ni mkewe, au sijui wataita kwa lugha zao za sasa mpenzi wake Maryam. Fa innal azima, Allah kaamua kumtaja kwa sababu mtu mwenye utukufu anayejiheshimu, yanifu min dhikri ismi zaujatihi, anaona kinyaa shida kutaja jina la mke wake. Hakuna mtu mwenye akili yake timamu anayejiheshimu akaanika tu jina la mke wake, seuze tena picha na mambo mengine. Umefahamiana eh? Mtu mwenye kujiheshimu mkubwa kabisa anakuwa ni shida kwake kutaja jina la mke wake kwa watu tu mbalimbali tofauti tofauti, baina nasi, akaligawa jina la mkewe kwa watu, mke wangu huyu anaitwa kadha kadha kadha. Waliansibi ilaiha Isa, na pia kuna sababu nyingine, huyu Isa mtoto wa huyu Mariamu kapewa ubini wa mama yake. Huyu Isa kanasibishwa na mama, anaitwa Isa ibn Maryam. Bi'tibari adami wujudi abin, kitendo hichi cha kuitwa Isa kwa ubini wa mama yake kinatupa sisi mazingatio ya kwamba huyu kazaliwa bila ya baba, na sababu huwa inaenda kuumeni kwa baba, huyu hana baba.
Na ni kiumbe kachukuliwa mimba, kazaliwa kwa njia ya kawaida, kwa hiyo kanasibishwa na mama yake aliyomzaa. Bi'tibari adami wujudi abi lahu, kwa kuzingatia kukosekanwa baba kwa huyu mtoto mwenyewe. Walihadha qala fil aya, hii ndo sababu ya kuwa Allah akasema kwenye aya, ismuhu lmasihu Isa ibn Maryam, utapata mtoto kwa uwezo wa Allah, jina lake atakuwa Masihi Isa mtoto wa Mariamu. Umefahamiana? Kwa hiyo pia kwa upande mwingine, kama ile sababu ya kwanza, Isa ibn Maryam inajibu maneno yanayotangazwa kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Si mtoto wa Mungu, mtoto wa Mariamu. Umefahamiana? Allah hana mtoto. Huyu ni mtoto kazaliwa na mama yake Mariam bila ya baba. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu. Wallahu aalamu, Allah anajua zaidi. Hizo ndo faida alizotuwekea Sheikh. Kwa hiyo katumwa Isa kwa Banu Israil. Message aliyopeleka ndio katika aya tulizosoma, kawaambia wana wa Israil yale aliyoagizwa. Nimeagizwa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nimepewa miujiza isaidie ukweli wanayoyasema, nitafanya hivi na hivi kwa uwezo wa Allah, mpaka mwisho kwenye aya tuliyomalizia ya 51 akawaambia wana wa Israeli, huyo Allah ndiye Bwana wangu na Bwana wenu, ndo Mola wangu na Mola wenu. Hakuambia kwamba mimi nina hisa kwenye uungu niabudieni, wala hakuambia mama yangu ni mwenye hisa katika uungu muabudieni. Kawaambia Allah ndo Mola wetu, mimi na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi na mimi kama viumbe tunapaswa kumwabudu muumba wetu. Qala Allahu Ta'ala, Allah mtukufu anasema kwenye aya zinazofuata kuanzia hii ya 52, falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Isa katumwa kwa Banu Israili, kafikisha ujumbe aliotumwa kwa ufasaha kabisa, lakini alipata upinzani mkubwa, wengi hawakumkubali, wafuasi wake walikuwa ni wachache mno. Sasa falamma ahassa Isa minhumul kufra, Isa aliponotice kwamba hakukubalika kwa watu wake, alipogundua kupingwa, kukataliwa na watu wake, qala, alisema kuwaambia wale wachache waliomkubali wanafunzi wake, aliwauliza man ansari ila Allah, ni akina nani wako tayari kuninusuru, kunipa ushirikiano katika kufanya hii kazi ya Allah ya kuwalingania watu, kuwaelekeza kwenye haki. Nani yuko tayari kushirikiana nami? Ansar ni wasaidizi watakaonipa ushirikiano, nusra, maana nina pingamizi kubwa hapa mbele, nina maadui wengi. Nani atakaa upande wangu kunihami, kunisaidia? Kauliza kwa wale ambao wachache waliomkubali, waliokuwa wanasoma kwake. Qala alhawariyun, wanafunzi wake wakasema, nahnu ansarullah, sisi tutamnusuru Allah, bimaana tutainusuru dini ya Allah uliokuja nayo, tutaichukua, tutaishi kwa kuifanyia kazi na tutailinda na kuihami dhidi ya maadui zake. Qala alhawariyuna, wanafunzi wake Nabii Isa wakasema, nahnu ansarullah, sisi tuko tayari kuinusuru dini ya Allah. Amanna billahi, sisi tumemwamini Allah. Washhad bi anna muslimun, shuhudia ewe mtume wa Allah, sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwa Mola wetu na tunakukubali wewe ni mtume wake. Nahnu ansarullahi, sisi tutainusuru dini ya Allah. Amanna billahi, tumemwamini Allah. Washhad, na wewe mtume shuhudia, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu, tumejisalimisha totally kuyakubali maagizo ya Mola wetu aliyetuumba.
Halafu hawakutosheka kukiri kumpa ushirikiano mtume peke yake, wakaelekea kwa Mola wao kwa ujumla, wakanyenyekea kwa kumuomba. Au wanafunzi baada ya kukiri kumuunga mkono mtume wao, wakaelekea kwa Allah Mola wao, wakamuomba maombi haya: Rabbana, ewe Mola wetu, amanna bima anzalta, tumeamini yote uliyoyateremsha kwa mja wako huyu, mtume wako huyu, sisi tumeyakubali, tumeamini. Wattabana rasula, na sisi tumekubali kumfuata huyu mtume uliyemtuma, tumeukubali uongozi wake na sisi ni wafuasi wake. Faktubna maa shahidin, basi tunakuomba Mola wetu utuorodheshe kwenye orodha ya wale ambao ni mashahidi, tuandike na sisi katika orodha ya mashahidi. Wamakaru, watu wake Isa wana wa Israeli walijitahidi kufanya vitimbi vya kumtaka kumwangamiza. Wamakara Allahu, lakini Allah pia ni bingwa wa vitimbi, akapindua vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora zaidi wa makr. Wamakaru, wana wa Israeli walijitahidi kufanya vitimbi, wamdhuru, wamwangamize mtume wa Allah. Wamakara Allahu, lakini Allah naye alikuwa ni mwenye uwezo mkubwa zaidi wa vitimbi kuliko wao, akapangua vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, Allah ni mbora zaidi kwenye vitimbi kuliko viumbe wake. Tunasoma hapo leo insha Allahu taala. La tazalu alayatu tatahaddathu an qissati almasihi Isa ibn Maryam alayhi salam. Bado aya tunazoenda nazo zinazungumzia kisa cha Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Allah, amani ya Allah iwe juu yake. Waqad dhakara taala fil ayati sabiqa, Allah ametutajia kwenye aya zilizopita bisharatu Maryam. Ametutajia Allah kwenye aya zilizopita bishara ya Maryam bisayidi lmasihi, bishara aliyopewa Maryam kuwa atapata mtoto mtukufu atakayekuwa ni bwana kwa watu wake, kiongozi ambaye ndo huyo Masihi Isa ibn Maryam. Thumma aqabaha bidhikri mu'jizatihi, halafu Allah akafuatisha kwenye aya hizo kututajia miujiza atakayokuja nayo mtume huyo au mtoto huyo. Atakuwa na miujiza itakayosaidia ukweli wa anachokielezea, watu wamfahamu. Kama hawakumfahamu kwenye maneno yake, hii miujiza itakuwa ni visaidizi kwenye akili zao, viwasaidie kujua huyu anayoyafanya si uchawi wala si elimu. Hakuna binadamu anaye uwezo wa kuyafanya haya ila labda kawezeshwa na mwenye uwezo. Wa kulluha barahin satia, vyote alivyofanya Nabii Isa ni dalili za kutosheleza, tadullu ala nubuwatihi alayhi salam, zinazoonyesha dalili za utume wake, amani ya Allah iwe juu yake. Vile vyote alivyowaambia, alivyowaonyesha, alivyotenda, vilivyokuwa nje ya dasturi ya kimaumbile, ilikuwa ni miujiza inayoonyesha ukweli wa anachokisema Nabii wa Allah Isa alayhi salam. Wa maa kulli albarahin, lakini pamoja na dalili na hoja zote alizotoa, walmuujizati, na miujiza aliyoonyesha, allati ayyadahu Allahu biha, miujiza ambayo Allah amemsaidia kwa miujiza hiyo. Fa innal kathirina min bani Israila, walio wengi katika wana wa Israil, lam yu'minu bihi, hawakumwamini Isa. Waliomwamini walikuwa ni wachache, hao ambao ndo wanafunzi wake. Lakini fa innal kathirina, hakika ya majority, wengi kati yao, min bani Israil, katika wana wa Israil, lam yu'minu bihi, hawakumwamini Isa, wakamkataa kata kata, huyu si mtume, tunamkataa. Waqad zama a'da'u llahi alyahudu, wamedai hawa Mayahudi ambao ni maadui wa Allah, wapingaji wa dini, watu wanaokataa ukweli, wamedai ala katlihi, Wamemuua. Mayahudi walifanya njama, wakatega mitego, wakafika kufanya walioyafanya, wakamshtaki kwa mfalme wa wakati huo, akapewa kesi, akahukumiwa, akasulubiwa. Wanavyodai Mayahudi wamemfanyishia. Zaama a'daullahi alyahudu, wanadai Mayahudi ambao ni maadui wa Allah, yani wanaikataa haki ya Allah popote ilipo. Wanadai hawa mabwana ala katlihi, kwamba wamemuua. Fanajahu Allahu, Allah amemuokoa na kifo. Kweli walipanga hiyo mipango, to kama aya inayosema wamakaru wamakara Allah, wamepanga mipango mingi mikubwa mikubwa, njama za hali ya juu, lakini Allah bingwa wa njama zao, kapangua kila kitu. Fanajahu Allahu, Allah alimuokoa mtume wake huyo, min sharrihim, kutokana na shari zao. Wa rafa'ahu ila samaa, Allah akamnyanyua mbinguni, kaondoshwa duniani akapaishwa mbinguni. Kwa hiyo kama yuko wanaodai walimkamata wakamhukumu wakamsulubu wakafanya vipi, Qur'ani kwenye sura ya 4 imesimulia kwa upana. Kuna mtu mwingine miongoni mwao wenyewe alipewa hiyo sura ya Isa, wakamkamata huyo wakamfanyishia hayo waliyomfanyishia. Mtume wa Allah akaomba na dua yake imekubaliwa, hawakumkamata wala hawakumsulubu wala hawakumfanyia dhara lolote. Allah alimnusuru. Lamma qadima wafda hii tulishasoma kisa cha kuteremka hizi aya. Twende tu moja kwa moja. Lamma qadima wafdu nasara Najirani, ulipofika ule ujumbe wa Wakristo wa Najirani Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajadalu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi amri Isa, katika maongezi waliokuja nayo, yani huko walikotoka Najirani walishajipanga, tunakwenda kwa huyu jamaa anayedai yeye mtume, tukamuulize maswali yetu, kama ni mtume kweli ajibu tuone. Kwa hiyo katika points walizobeba wakaenda nazo, moja ilikuwa ni mjadala kuhusu huyu mtume wao ambaye wamemwita mwana wa Mungu, wengine wakamwita ndo Mungu mkuu na muokozi wao, wengine wakasema ni moja katika nafsi tatu za uungu. Walishajipanga wao wenyewe kimjadala, wakajadili na mtume kuhusu amri au jambo la huyu Isa mwana wa Maryam. Qalu lirasuli sallallahu alayhi wasallama, Wakristo hao wanajirani walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Madina pale, malaka tashtimu sahibuna, malaka tashtimu sahibana, wewe Muhammad una nini? Mbona unamshutumu mtu wetu, mtukufu wetu? Shutma huwa ni kumsifia mtu kwa sifa ambazo hafanani nazo. Kama mtu kumshutumu ni mwizi, wakati yuko mbali na hilo jambo, si mwizi. Nafahamiana? Kwa hiyo kuna maneno katika Uislamu kwa wao Wakristo wanayaona ni matusi au shutuma. Kwa hiyo vingi vilivyowasukuma wafanye safari, delegation kubwa, waje mpaka kwa huyu anayejiita mtume kwa mtazamo wao, wanakuja kuhoji masuala mengi yale yanayowapa wao shida. Moja ni hili, walimuuliza, kwa nini unamshutumu huyu bwana wetu mtukufu wetu? Kwa vyovyote watakavyomuitakidi, maana hawana maneno mamoja yanayofanana. Wengine wanasema ni Mungu wetu, wengine wanasema mtoto wa Mungu, mwana pekee wa Mungu, wengine wanasema ni moja katika nafsi tatu za uungu. Kwa nini wewe unamshutumu, unamsema tofauti na tunavyoamini? Kwa nini? Qala, Mtume akasema kuwauliza hao wageni wake, wama aqulu, munadai tu namshutumu huyu mtu wenu, wama aqulu, kwani mimi ninasema nini kuhusu yeye? Hicho kilichokukwazeni kibaya ninachokisema mimi kuhusu huyo sahibu wenu, nini mmesikia mimi nasema kuhusu Isa?
Qalu, wakasema hawa wageni wake, taqulu innahu abdun, we unasema huyu mtumwa tu, mtumwa wa Allah. Sasa Isa kuitwa Abdullahi kwa wao ni tusi, maana wamempandisha daraja kupita maelezo mpaka wakamfikisha kwenye uungu wenyewe. We unamshusha unamwita Abdullah. Na Qur'ani inasema lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. Huyo Isa mwenyewe haoni kinyaa yeye kuwa ni mja wa Allah. Hata hao malaika watukufu Jibrili na wengineo hawaoni kinyaa kuitwa ibadullahi, ni watumwa tu wa Allah, viumbe wake kaumba, kawapa majukumu mbalimbali ya kiutendaji. Kwa hiyo wao kuitwa Abdullahi, hili jina sio, hawaoni ukakasi, si tusi. Mitume wote wanaitwa ibadullah, wao lugha hiyo hawataki. Kwa hiyo walipowauliza mimi ninasema nini kuhusu huyu bwana wenu, qalu, wakasema taqulu innahu abdun, we unasema yeye ni abdun, mja. Kwa wao, kwa mtazamo yao sio mja, atakuwa ni Mungu au mtoto wa Mungu au ana nafsi ya Mungu. Qala, Mtume akasema kuwajibu hawa mabwana, ajal, kama ni hilo kweli nasema almasihu abdun min ibadillah, nasema hivyo kweli. Innahu abdullahi wa rasulihi, Isa ni Abdullahi, mtumwa au mtumishi wa Allah na ni mtume wake kwa watu. Wa kalimatihi, na Isa ni neno la Allah. Alqaha ila Maryam, aliloliweka kwa Maryam, neno lake Allah kaliweka kwa Maryam. Al-Adhraa al-Batul, Maryam aliyekuwa ni mwari hajapatapo kufanya tendo la ndoa na mwanamume yoyote. Faghadhibu, ugeni huo wa wakubwa wa dini ya Kikristo wakakasirika kujibiwa jawabu hiyo kwamba Isa ni neno la Allah lililowekwa kwa Maryam. Maryam alikuwa ni mdogo bado, hamjui mwanamme. Allah akamwezesha kwa uwezo wake akapata ujauzito na akazaa huyu mtoto Isa. Faghadhibu, wakakasirika Wakristo. Waqalu, na wakasema, hal raaita insanan qattu min ghairi abin? Yani ndo hoja hiyo. We katika maisha yako yote ushapata kumuona mwanadamu aliyepo duniani bila ya baba? Kwani wamesahau kama kuna Adamu huko mwanzo hana hata baba wala mama? Au hili nalo wanalikataa? Sasa mwana pekee wa Mungu awe huyu tu kwa sababu hana baba? Hal raaita insanan qattu, we ushapatapo kuona katika maisha yako mwanadamu min ghairi abin, kaja duniani mwanadamu bila baba, ushapata kuona? Fa in kunta sadiqan, kama wewe ni mkweli kwenye unayosema, fa arina mithlahu, tuonyeshe basi mfano wake. Kama wewe unasema kweli huyu ni mja wa Allah na mtume wake, na ilhali kaja bila baba, tuonyeshe mtu mwanadamu mwingine yoyote alokuja duniani bila baba. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha aya akampa mtume wake awajibu wageni wake kwamba yupo mwingine alokuja duniani bila ya baba. Aya tutaisoma hapa mbele, inasema inna mathala Isa inda Allahi, mfano wa huyo Isa anayewashangaza nyinyi mbele ya Allah, kamathali Adam, ni kama mfano wa Adam. Nyie hamjapatapo kuona binadamu mwingine yote ambaye kaja duniani bila baba. Mfano aliyoumbwa Isa mbele ya Allah ni kama mfano aliyoumbiwa Adam. Khalaqahu min turabin, chanzo na sababu ya umbo lake ameumbwa kutokana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, halafu Allah akatoa lile neno lake kun fayakun, kuwa Adam, akawa Adam. Hana baba hana mama, yuko hapo katengenezwa akawa mtu. Nyie mnashangaa huyu mama yake kuchukua mimba akazaliwa njia ya kawaida bila ya baba. Mfano ndo ule ule wa Adam, na kwa mfano ule ule ndo kaumbwa na huyu.
Hana baba. Waruia, na imesimliwa vile vile, annahu alayhi salam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma daahum ila alislami, alipowalingania hawa wageni wake wa Kristo kwenye Uislamu, akaambia silimuni basi, kama hoja mlizokuja nazo tushajadili, nishakujibuni nishakupeni jawabu za maswali yenu, silimuni basi, kubalianeni na ukweli. Qalu, wakasema Wakristo, qad kunna muslimina qablaka, sisi tulikuwa Waislamu kabla yako wewe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa Waislamu tukawa chini yako. Kama ni Uislamu kujisalimisha kwa Mungu, sisi tuko kwenye hilo kabla yako wewe. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhabtum, nye waongo, hamjapatapo kuwa Waislamu. Yamnaukum min alislami thalathun, kinachokukataeni kunasibishwa nyinyi na Uislamu ni vitu vitatu. Kinachozuia kwamba nyinyi msihusishwe na Uislamu kuna sababu tatu au vitu vitatu. Walipomwambia sisi ni Waislamu kabla yako, qala, Mtume akasema kadhabtum, nyinyi waongo, nyinyi si Waislamu. Na kinachozuia nyinyi kutokuwa Waislamu, yamnaukum min alislami thalathun, mambo matatu ndiyo yanayokuzuilieni nyinyi msiwe Waislamu. Kwanza, qaulukum, ni maneno yenu mnayosema, ittakhadha Allahu walada, mnasema Allah ana mtoto. Muislamu hasemi maneno haya, na nyinyi mnayakariri usiku na mchana. Haya yanakuwa ni kikwazo nyinyi kuitwa Waislamu. Kauli yenu kwamba Allah ana mtoto mwana pekee wa Mungu, hii imekutoeni katika Uislamu, hamko kwenye haki. Hata huyo Mola wenu muumba wenu hamjamtendea haki kumsifia sifa ya udhaifu kuwa ana mtoto. La pili, wa aklukumul khinzira, mnapenda sana kitimoto. Kitendo chenu cha kula nguruwe kinakuzuilieni kuwa Waislamu. Hilo la pili. La tatu linalokuzuieni nyinyi msiwe Waislamu, wasujudukum lisalibi, munasujudia msalaba, yani ule msalaba mnauabudia nyinyi. Hivi ni vitu vitatu vinafanya nyinyi msiwe Waislamu. Faqalu, wakasema Wakristo, faman abuhu? Sasa kama wewe unakataa kuwa huyu Yesu hakuzaliwa bila baba, nani baba yake basi? Unakataa kwamba si mtoto wa Mungu na kazaliwa bila baba, faman abuhu, nani baba yake basi? Faanzala Allahu, ili asije akajibu tofauti, Allah akamteremshia maneno ya kuwajibu. Akateremsha Allah aya inasema, inna mathala Isa, hakika ya mfano wa Isa, inda Allahi, mbele ya Allah, kamathali Adam, ni kama mfano ule ule wa Adam. Nyi mnalazimisha lazima awe na baba. Sasa Adam baba yake nani? Baba wa Adam nani? Mfano wa kuumbwa kwa Isa ni kama mfano wa kuumbwa kwa Adam. Khalaqahu min turabin, Allah alimuumba huyu kwa udongo, asili chanzo cha umbo lake ni udongo. Thumma qala lahu, alafu Allah akauambia huo udongo, kun, kuwa Adam, fayakunu, na akawa Adam. Aya zikaendelea mpaka ikafika kwenye kauli ya Allah aliyosema, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi ala alkadhibin. Allah akamwambia mtume wake, wakiendelea kukupinga waambie, taala unadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi ala alkadhibin. Wakiendelea kukuzonga kubishana na wewe kuhusu jambo hili, hoja zote weshajibiwa, bado wanang'ang'ania walionayo, waambie suluhisho ya mzozo huu, hebu tufanye kitu kimoja, taalau, tukubaliane, njoni, nadu abnaana wa abnaakum, sisi yani yeye mtume Aite wanawe, watu wa familia yake, na hawa wageni wake waite watu wa familia zao. Kila mtu aje na familia yake pale, aje na wanawe. Wanisaana wanisaakum, halafu tuite na wake zetu, mimi nje na wake zangu na nyinyi mje na wake zenu. Wa anfusana wa anfusakum, halafu na sie wenyewe tunaojadiliana hapa tuwepo, mimi niwepo hapo na nyinyi muwepo kwenye uwanja mmoja hadharani. Thumma nabtahil, halafu tuseme yale maneno yetu ya kunyenyekea kwa Allah, tumuombe Allah kwa unyenyekevu kutoka moyoni. Kwenye maombi hayo utakayomuomba Allah, fanaj'al la'nata Allahi ala alkadhibin, tujalie Allah, mimi Muislamu na wenzangu walioko nyuma yangu tunadai tuko kwenye haki, na hawa wenzetu wako kwenye batil, haki wanaipinga, na hawa wenzetu nao wanadai wako kwenye haki, kwamba wao ndo wako pamoja na wewe na sisi wanatuona tuko kwenye batil. Basi hebu tutupe ufumbuzi wa hili jambo letu. Laana zako ziweke kwa watakaokuwa waongo katika haya makundi mawili. Mmefahamu eh? Kama wataendelea kubishana na wewe, tunaweza tukalifinalize hili swala. Waambie waje wana hili shauri liwekwe uwanjani, wewe ukae upande mmoja na watoto wako, wake zako na wewe mwenyewe, na wao waje na watoto wao na wake zao na wao wenyewe, muweko uwanja mmoja, mumwambie huyo Mola wenu mnayezozana kwa ajili yake, Allah, sisi tunadai tuko kwenye haki na wenzetu wako kwenye batil, lakini kinyume chake wenzetu wanadai wako kwenye haki, sisi tuko kwenye batil. Hebu fanya ufafanuzi utuonyeshe aliye kwenye haki ni nani na muongo ni nani uwanjani, alafu Allah aamue. Yani mechi haikuwa ndogo hii. Sasa mpaka wanafikishana hapo, wamwachie huyo Allah mwenyewe aamue. Kisa kwa urefu inshallah tutakuja kukizungumza hapo mbele, lakini tuende kwa ufupi. Hili ni tukio lilitokea kwa huu ugeni wake uliotoka Najirani, maeneo ya Yemen huko, ukaja Madina kubishana na Mtume. Wao wanadai, anadai eti Mtume kwamba hawamkubali. Falamma ahassa Isa minhumul kufra, Isa kaenda kwa wana wa Israeli akawalingania aliyotumwa, lakini akakabiliana na upinzani mkubwa. Kwa hiyo Isa alayhi salam alipohisi kukataliwa, kupingwa, kukufuriwa, yani falamma stashara min alyahudi at-tasmima, Isa alipogundua upinzani kwa Wayahudi na ung'ang'anizi ala alkufri, wa kung'ang'ania kufuru yao, haki imekuja wameikataa, wanang'ang'ania dini yao walionayo wenyewe. Walistimrari ala aldalali, wenyewe walikuwa wana uwenzi na kuulinda ule upotovu wao walionao. Alipoligundua hilo Nabii Isa alayhi salam, wa iradatihim katlahu, na walishapanga njama ya kumuua wamuondoe katika dunia hii. Alipogundua mipango ya Wayahudi, qala, ndipo alipokuja kwa wanafunzi wake akawaambia, akawauliza, man ansari ila Allah, nani kati yenu au ni wepi kati yenu watakaokuwa tayari kuninusuru kwenye hii kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakaoniamini wakakaa upande wangu, shida raha, amani na fujo, tuwe tayari. Nani yuko tayari kuninusuru? Man ansari fi da'wati, ni nani watakaokuwa tayari kuninusuru kufanya hii kazi ya dawa ya kuwalingania watu, kuwatoa kwenye viza tukawaelekeza kwenye nuru ya Allah. Ila Allahi, tuwaelekeze kwa Allah. Qala Mujahid, mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu Mujahid anasema katika kutafsiri maneno ya Nabii Isa, man ansari ila Allah. Mujahid anasema alikusudia Nabii Isa kuwaambia wanafunzi wake, man yattabi'uni ila Allah, Ni nani atakayenifuata kuelekea kwa Allah, atakayeenda ninavyoenda mimi akawa yuko pamoja na mimi? Ni nani kati yenu yuko tayari? Qala alhawariyun, wakasema wale wanafunzi wake, wachache sana walikuwa, sijui 12 au chini ya hapo. Wanafunzi wake wakasema, nahnu ansarullah, sisi tuko tayari kuinusuru dini ya Allah, tutakuwa tuko pamoja na wewe. Qala almu'minuna alasfiya, walisema wale waumini safi walio pamoja na mtume wa Allah, wateule, min atba'ihi, katika wafuasi wake. Wengine huwemo wengi tu, wakaja wakamsikiliza, lakini wakiondoka wana yao wenyewe. Lakini wale waliokuwa wakweli, wateule, wasafi, hawa wamemkubali, wale ndo waliochukua ahadi katika wafuasi wake. Wengine wanakuwemo mwanjani tu, wanajaza ukumbi au uwanja, lakini hawako pamoja naye. Waliokuwa wakweli kwenye wafuasi wake wakasema, nahnu ansarullahi, bimaana nahnu ansaru dinillahi, sisi tutainusuru dini ya Allah, sisi tutakuwa watetezi wa dini ya Allah. Amanna billahi, sisi tumemwamini Allah. Washhad, na shuhudia ewe nabii wa Allah, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu. Wafuasi wa Nabii Isa ni Waislamu, yeye mwenyewe Muislamu na waliomkubali walikuwa ni Waislamu. Yani saddaqna billahi, sisi tunamsadiki Allah kwa yote aliyokushushia, tunayakubali. Wa bima jiitana bihi, na tunayakubali yote unayotuelekeza, uliokuja nayo ukatuambia. Washhad, na wewe mtume wa Allah shuhudia, bi annana munqaduna lirisalatika, sisi tunafuata maelekezo ya utume wako, vile unavyotuelekeza tunaelekea, utakavyotuongoza tunaongozeka. Mukhlisuna fi nusratika, tena tutakunusuru kwa ikhlasi, kwenye nyoyo zetu tutakulinda, tuko pamoja na wewe. Wakamwahidi mtume hivyo Nabii Isa. Halafu wakaelekea kwa Allah wakaomba, Rabbana, ewe Mola wetu, amanna bima anzalta, sisi tunaamini maandiko ya kitabu ulichoteremsha kwa mtume wako. Kwa hiyo wanaikubali Injili na wameikubali Taurati. Wattabana rasula, na sisi tunamfuata huyu mtume uliyemtuma, tuko pamoja naye. Faktubna maa shahidin, basi tunakuomba utuorodheshe nasi miongoni mwa mashahidi. Sisi tuko naye mtume wako, shida raha, amani na vita, sisi tuko pamoja naye, tuorodheshe na sisi katika mashahidi. Amanna biayatika, tunaamini aya zako za kitabu ulichomteremshia mtume wako. Wattabana rasulaka, na tunamfuata mtume wako Isa alayhi salamu. Faktubna maa man shahida laka, kwa hiyo tuorodheshe kwenye orodha ya wale ambao wanakushuhudia wewe Allah kuwa uko peke yako. Shahida laka bil wahdaniya, tuorodheshe na sisi tuwe katika orodha ya watu walioshuhudia kuwa wewe ni Allah mmoja, uko peke yako. Walirasulika as-sadiq, walirasulika bisidqi, na utuorodheshe katika watu waliomkubali mtume wako kwa ukweli kabisa, na sisi tuwemo. Thumma akhbara taala, halafu akatujuza Allah subhanahu wa ta'ala anil yahudi almutaamirina, kuhusu vitimbi vya Mayahudi ambao ni wapangaji wazuri wa njama. Alladhina, hawa ni watu ambao aradu qatla Isa, walipanga na kutega mitego yao yote ya kumuua Nabii Isa alayhi salam. Maana njia za maneno ziliisha na bado wakamuona huyu mtu ni msumbufu, wakaona ni kumuondoa duniani kabisa, wamtupe. Allah anatusimulia hizo njama zao. Faqala, akasema Allah, wamakaru, walijitahidi kupanga mipango mikakati, Mitego, mbinu, hila. Wa makara Allahu, lakini na Allah naye alikuwa nayo yake mipango, kapanga. Wamejitahidi kutega na Allah alikuwa yuko na uwezo zaidi wa kutegua mitego yao. Wallahu khairul makirin, siku zote Allah ni mbora zaidi wa vitimbi. Sio Allah ana vitimbi, viumbe wake ndo ana vitimbi. Maana vitimbi, almakru huwa ni sifa ya watu wabaya. Sasa Allah hasifiwi na ubaya. Mmefahamu hivyo eh? Allah anajua ule ubaya na anao uwezo wa kuubatilisha au kuufanya usifanikiwe. Ndio maana yake wamakaru wa makara Allahu. Sio Allah kafanya kama walivyofanya wao, hapana. Allah kaondosha, kapangua walivyovipanga. Yani aradu qatlahu, walikusudia wamuue Nabii Isa. Fanajahu Allahu, Allah akamuokoa kutokana na mauaji. Hiyo ndo makru ya Allah. Wao walitaka wamuue, Allah hakutaka kuidhinisha hilo, hawakufanikiwa. Fanajahu Allahu min sharrihim, Allah alimuokoa na shari zao. Warafaahu ila samai, akamnyanyua juu mbinguni. Duna an yumassa biadha, pasi na kuguswa na maudhi yoyote. Kaondoka salama usalimini, hakukamatwa, hakuwekwa msalabani, hakupigwa takofi. Mabaya kapangiwa, lakini hayakutimia kwake. Wa alqa shabhahu ala dhalika alkhain, lakini alichofanya Allah, makri aliyofanya, aliichukua ile sura na shepu ya Isa akaipachika kwa mtu mwingine aliyemfanyia Isa khiana. Huyo aliyekuambia huyo maaskari hawamjui eti, wengine hata hawajaonana naye. Lakini ukisikia umechongewa, anakuchongea mtu wa nyumba jirani anayekujua. Kwa hiyo huyo aliyetengeneza mchongo na akafanya mbinu ya kuwajulisha askari, huyo mtakaye kwenda kumuona na mkumbatia na nikambusu, ndo mtu mwenyewe huyo. Unaona? Yaani walifanya awaonyeshe tu huyu msumbufu wenyewe ndo nani kwani. Kwa hiyo yule aliyepanga hicho kitimbi huyo ndo alipokwenda kwenye eneo ambalo ndo yuko huyo mtuhumiwa, Allah akaigeuza ile sura yake na umbo lake, mavazi yake yakawa ya huyu anayetafutwa. Yule muonyeshaji ndo akageuka yeye. Sasa kenda akafanya alivyofanya, lakini ile picha ikapanguka ghafla tu, na Allah anao uwezo huo, mara moja tu. Kwa hiyo wakaingia wafanyakazi wakamkamata mtuhumiwa wao, analalamika, jamani, mie sie, mie sie, wewe sie unajitetea. Wakaenda naye wakamfanyia hayo waliomfanyia. Umefahamiana eh? Ndo kilichofanyika. Ndo maana Allah akatumia lugha fupi tu, wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Kwa hiyo huyo ndo walomsulubu kama wamemsulubu, huyo ndo walomkamata kama wamemkamata, lakini sio Isa. Wamakaru, walipanga njama, wamakara Allahu, lakini na Allah naye akapanga ya kwake. Aradu katlahu, kweli walikusudia wamuue, lakini haikuwezekana. Fanajahu Allahu min sharrihim, Allah akamuokoa mtume wake Isa na shari ya viumbe wake Mayahudi. Warafaahu ila samai, akamnyanyua kumpeleka mbinguni. Duna an yumassa biadha, bila ya kuguswa na maudhi yoyote. Wa alqa shabhahu, Allah akaweka ile sura yake, muonekano wake, ala dhalika alkhain alyahud, akamwekea huyo Myahudi aliyefanya khiana kutaka kumsaliti, kumuuza Nabii Isa, anaitwa Yahudha, jina lake Yahudha. Wayusamma makran, kitendo kilichofanyika kinaitwa makr, min babil mushakila, kwenye mlango wa mushakil, kufananisha fananisha vitu. Walihadha qala Na hii ndo kwa sababu Allah naye akasema wallahu khairul makirin. Kama ni kupanga mpango kazi, basi na Allah anayo mipango, anajua kupanga vile vile. Aqwahum makra, Allah ana nguvu zaidi ya hiyo mipango kuliko viumbe wake, hawawezi kumpita muumbaji wao. Bihaithu jaala tadmirahum fi tadbirihim, mipango ya Allah kajalia kuangamia kwao kulisababishwa au kulipitia na ile mipango yao waliopanga. Yani we unatega mtego kumtegea mwingine, halafu yakafanyika maarifa, ule mtego ukaingia mwenyewe, ndo maana yake. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama imesema, Allahumma mkur li wala tamkur alayya. Mtume alikuwa anaomba Allahumma mkur li wala tamkur alayya, Allah tengeneza mipango mizuri kwa ajili yangu itakayokuwa iko upande wangu, itakayonipendelea mimi, lakini usiwaruhusu watu kunitengenezea mipango ikawa dhidi yangu. Kwa hiyo tengeneza mpango wenye manufaa kwangu na usiukubali mpango utakaokuwa na madhara kwangu, watakaoupanga maadui zangu. Maana vyote hivi Allah ndo muidhinishaji. Si mnajua hata uchawi anasema wachawi hawawezi kumdhuru yoyote kwa uchawi wao ila kwa idhini ya Allah. Si mnajua? Kwa hiyo mchawi anaweza akafanya uchawi, lakini aliyekusudiwa kufikishiwa huo uchawi, Allah akitaka kumnusuru anamnusuru, haumfiki. Au mara nyingine unaweza ukamfika au ukamdhuru mfanyaji mwenyewe. Idh qala Allahu, kumbusha Muhammad katika kitabu chako Allah aliposema. Idh qala Allahu, kumbusha katika hichi kitabu aliposema Allah, ya Isa, ewe Isa. Yani Allah anasema na mtume wake Isa ibnu Maryam alayhi salam, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayhi, mimi ni mwenye kukutawafisha na kukunyanyua kwangu. Inni mutawaffika, yani hapa kuna mambo mengi yalitokea hiyo siku ambayo alisalitiwa Nabii Isa na akatakiwa akamatwe, akasulubiwe, akafanywe hivi. Aliomba, alipata muda akamuomba Mola wake amnusuru, na dua yake ikakubaliwa. Dua ya Isa ilikubaliwa, Allah akamnusuru na vilivyopangwa na hao watawala. Kwa hiyo katika kujibiwa hiyo dua yake akaambiwa maneno haya, ya Isa, ewe Isa, inni mutawafika, mimi nitapose maisha yako, nitakuondosha. Warafiuka ilayya, nitakunyanyua kwangu, bimaana ataondoshwa ardhini apae mbinguni. Wa mutahiruka min alladhina kafaru, na baada ya kuondoka kwako mimi nitakusafisha na yale mabaya wanayokusifia makafiri, nitakutaharisha kwenye vile walivyokuchafua makafiri. Habari ya kukutakasa kukusafisha niachie mwenyewe, ni kazi yangu. Wajailu alladhina tabauka, na wakati wewe hupo mimi nitawajalia wafuasi wako wale watakaoshika message uliokuja nayo wakakuamini wewe ni mtume wangu na ni mja wangu, nitawafanyia hawa, nitawajalia waliokufuata kwa dhati, fauqa alladhina kafaru, watakuwa wako juu ya wale waliowapinga, waliokuwa wapinzani wangu makafiri, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Waliokubaliana na haki na ukweli, hawa watakuwa wako juu kuliko wale ambao wameupinga ukweli na wakaweka batili juu yake. Mpaka siku ya Kiyama, kafiri ni mtu dhalili tu kwenye hukumu ya Allah, na mwenye haki ndo atakuwa ni mtukufu, hata kama duniani mazingira yatamuonyesha kuwa dhalili, lakini ndo atabaki kuwa ndo kwenye haki, yuko kwenye haki mpaka siku ya Kiyama. Nitafanya hiyo kazi, Allah anamwambia mtume wake.
Wajailu alladhina tabauka, nitawajalia waliokufuata wewe kwa haki, fauqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama, watakuwa wako juu ya waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, halafu huko mbele ya safari hapa duniani nyote mpo kwa muda tu, kila mtu muda wake ukiisha anaondoka. Kuondoka duniani maana yake baadaye nyote mtarudi kwangu. Ndio hiyo thumma, kesha, baada ya yote haya ya dunia kwisha, ilayya marji'ukum, nyote marejeo yenu ni kwangu. Kuna siku tutakutana pamoja kwenye mkutano mkuu, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, siku ambayo Allah atakukusanyeni nyote kwenye siku ya mkutaniko mkubwa. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ni siku ambayo kila mtu atajuta, mwema atajuta na mbaya atajuta, aliyefanya vingi atajuta, aliyefanya kidogo atajuta hiyo siku. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, hiyo siku mtorudi kwangu ndo ninakuja kutoa maamuzi kwenye zile kesi zenu mlizohitilafiana. Wengine tunatoana kwenye Uislamu, tunazibiana njia ya peponi, mtoana hapa, wallahi fulani hendi peponi, kama endo kapewa ufunguo wa huko. Yaona? Wallahi fulani hayuko kwenye haki, yuko hivi, yuko hivi. Sasa itilafu zenu za leo, mtakaporudi kwa Bwana wenu anaenda kukupeni ufafanuzi, nani kapatia, nani kakosea, huko mtaenda kujua mbivu na mbichi, mbovu mbaya zitajulikana huko. Thumma ilayya marji'ukum, alafu nyote marejeo yenu ni kwangu. Fa ahkumu bainakum, mkirudi kwangu ninakuja kuhukumu baina yenu. Fima kuntum fihi takhtalifun, kwenye yale ambayo mlikuwa hapa duniani mnakhitilafiana. Kutokana na mfumiko wa hii aya, tukiingia hii aya tutakuja kuondoka saa moja kasorobo. Bora tuiakhirishe tuje tuisome iwe ni ya kwanza kwenye darsa inayofuata, hii aya peke yake. Kwa leo tufikie hapo, ila kama ada nirudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Kufra. Isa alikwenda kwa watu wake wana wa Israeli, akawafikishia ujumbe aliotumwa, akawalingania dini, wakamkataa na wakampinga. Sasa alipogundua kupingwa kutoka kwa watu wake wana wa Israeli, qala, alirudi kwa wale waliomkubali akawaambia, man ansari ila Allah, jamaa, hii hali ndio iko kama mnavyoiona, mazingira si rafiki. Nani kati yenu yuko tayari kuninusuru? Yani atakayekaa upande wangu kwa shida na raha, kheri na shari, awe na pamoja na mimi, tuinusuru dini ya Allah. Nani yuko tayari? Akawauliza, man ansari, ni wepi kati yenu watakaokuwa watetezi wangu, ila Allahi, katika kulingania watu kuwaelekeza kwa Allah. Qala alhawariyuna, wakasema wale wanafunzi wake waliomkubali kwa dhati, nahnu ansarullah, sisi tutakuwa ni watetezi wa dini ya Allah. Amanna billahi, sisi tunamwamini Allah. Washhad bi anna muslimun, na wewe mtume wake shuhudia kwamba sisi ni Waislamu, yani tumejisalimisha kuyakubali ya Allah yote, tunanyenyekea kwake. Rabbana, ewe Mola wetu, amanna bima anzalta, sisi tumeyaamini uliyoyateremsha, maagizo ya kitabu chako tunayakubali na tutayafanyia kazi. Wattabana rasula, alafu sisi ni wafuasi wazuri, tutamfuata na kumtii mtume wako uliyemtuma kwetu. Faktubna maa shahidin, tunakuomba ewe Allah utuorodheshe pamoja na wale mashahidi unawajua wako upande wako, wameitetea dini yako, tuorodheshe na sisi humo kwenye orodha hiyo. Wamakaru, wale makafiri walifanya vitimbi vya kumhujumu mtume wa Allah. Wamakara Allahu, lakini na Allah Akapangua vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, Allah ni mbora wa vitimbi, yani anavitambua vizuri. Wallahu a'lamu, Allah anajua zaidi. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa macharo shondo.
Hivi nikisema hapa unakuwa unanisikiliza vizuri au? Ilianza baada ya kusha kuondoka duniani. Isa akafundishwa kitabu cha Taurati tangu udogo wake. Alipoanza kusema tu kasema yeye kapewa Taurati na Injili. Mefahamiana? Taurati wanaikubali Mayahudi. Mayahudi wamempinga Isa, wakapinga na Injili kwa sababu wao hawakufahamu na hawakutaka kufahamu kwamba Isa kazaliwa kwa uwezo wa Allah. Wao wamesema haiwezekani mwanadamu kuzaliwa bila baba. Kwa hiyo moja kwa moja Mayahudi waliomkataa walimkataa kwa hoja hiyo. Hawezi mtoto alozaliwa nje ya ndoa akapewa heshima hii ya utume. Kwa hiyo walikuwa na wapinzani tu, walimpinga. Japokuwa aliyoyafundisha yalikuwa ni yale yale aliyofundisha Isa alayhi, aliyofundisha Musa mtangulizi wake, yale yale yaliyomo kwenye Taurati, lakini walimpinga watu wake. Walichompingia ni hicho. Haya ya kwamba ni mtoto wa Mungu wamekuja kufanya baadaye, ni hawa hawa Mayahudi. Umefahamiana? Watu wanaotokana huu Uyahudi kutaka tu na wao wajipatie sifa, ndo wakatengeneza huu Kristo, wakampamba huyu na kumpa sifa. Yani huyu Isa walipompeleka mpaka kwenye uungu, wao wakachukua nafasi ya utume. Si unasikia mpaka sasa kuna watu wanaitwa manabii. Hii nafasi hii watu waliitaka hii, wakaitumia hii. Sasa ndo wakamkweza huyu, ngoja tu uplift, tum uplift. Halafu hapa kwenye unabii wanatokea manabii wengi, kila siku manabii wanazaliwa. Kwa hiyo haya mambo ya kumpamba, kumsifu kupitiliza yamekuja baada ya yeye kuondoka. Hapo mwanzo hayakuwepo. Wallahu aalam. Naam.
Kuna mtu katuma swala kidogo,
Naam.
kuna mtu katuma swala kidogo,
Kuna mtu kakutuma uulize swali au unamuulizia mtu ambaye hayupo?
yeye alinituma swala mimi, sasa nikamwambia subiri nitakuulizia.
Aha.
Yeye ni Mkristo. Sasa katika kuhojiana sasa akaniuliza hivi, hii siku ya Kiyama wale waliokuwa dini ya Uislamu haijawafikia watahukumiwa vipi? Maana naambia yeye huko kwao ile neno la Uislamu hasa huwa halimo na wala hawalijui kabisa katika vijiji vyao, wala hawajakusikia kabisa masuala hayo. Sasa akaniuliza hawa watahukumiwa vipi? Nikamwambia subiri nikakuulizie. Sasa lakini mimi nikamwambia huu Uislamu umefika katika dunia nzima. Sasa akasema kwamba wewe hawana maneno haya wala hawana kabisa swala hili. Sasa hapa vipi hapa?
Jawabu yake imo kwenye Qur'ani. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ndiye mfalme wa maeneo ya mbinguni na vilivyoko mbinguni vyote na ardhi na vilivyopo ardhini vyote. Anatasarrafu yeye katika ufalme wake atakavyo. Nyinyi viumbe kimaumbile kawawekea viumbe wake wote nyenzo za kujifahamu. Yaani mara nyingi mimi hata humu huwa ninatoa mifano.
Achilia mbali sie binadamu tunao akili, waangalie wanyama au wadudu. Mjusi halalii mayai, anatafuta ufa, nyumba ilopasuka akajiingiza akaweka mayai yake, alafu huyo akaenda na 50 zake. Haendi kulalia kama anavyolalia kuku, kwamba labda kile kitendo cha kulalia kinarithisha zile tabia za mirathi kwa watoto na wanamfahamu mama yao. Yeye akishaweka mayai huyo anaondoka. Mayai yakifikia umri yanatotoa watoto. Yule mtoto aliyetoka kwenye yai keshaandaliwa mle kwenye yai mle, akishatoka mjusi kamili, anajua nimesikia njaa, vipi anatafuta chakula. Huo ni wajusi wadogo wadogo wanatafuta riziki. Anamjua adui yake, anajua vipi kujificha, vipi kukimbia, anajua rafiki huyu hana matatizo, anajua kuchagua mpaka na chakula hiki kina madhara na mimi hiki salama. Kafundishwa na nani? Sasa kama wadudu wako hivyo, yani mbuzi anazaa pale mtoto wake anaanza kuyumba yumba, lakini akishaweza kusimama hivi anakimbilia kwenye chuchu ya maziwa. Binadamu humpakata mwanaye akamtilia ile chuchu, mbuzi hutiliwa na mamake, si anaijua mwenyewe ilipo, kaongozwa na nani? Sasa wanyama wameandaliwa kimaumbile wako hivi, binadamu wewe uliopewa akili ushindwe, alafu useme huko kwetu hakuna. Allah anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu uliokuja duniani isipokuwa muonyaji wa Mola muumba kafika, au ujumbe wa huyo muonyaji utakuwa umefika. Anakataa tu mwenyewe mtu, si kweli kuwa hajui au hakuna, lakini Allah anasema tukifika mbele yake anavyo vigezo vya kumsamehe anayetaka kumsamehe na kumwadhibu atakayetaka kumwadhibu. Inatosha. Watu wanasema you can take a horse to the river but you can't force him drink water. Unaweza kumchukua farasi mpaka mtoni, wewe unamhurumia muda mrefu sijamuona farasi wangu kunywa maji, lakini ushafika naye mtoni huwezi kumlazimisha kunywa maji kama hayataki. Umeifahamu jawabu? Haya, inshallah. Mbona maswali yanakuwa mengi sasa? Haya.
Katika kusoma kwamba unakuta kuna hili neno la Masihi, kuna Masihi Dajjali na Masihu Isa. Sasa hili neno la Masihi yani kama linatumika kivipi? Matumizi yake yani.
Masihu ni sifa anayokuwa nayo mtu. Umefahamiana? Masihi maana ni mtu msifiwa, mteule au mpakwa mafuta, vitu kama hivi. Sasa inatumika kwa kheri na shari vile vile, kama neno mheshimiwa. Umefahamiana? Unafahamu vizuri?
Ndio fahamu.
Basi ndio hivyo, ni sifa hupewa mtu.
Haya.
Haya. Naam Sheikh. Nani hapa huyu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna swala kidogo naomba ufafanuzi kidogo au mantiki yake. Kuna kauli wanasikia kwamba Nabii Isa kabla ya kiama atashuka. Je, hii ina mantiki yoyote?
Ni kweli. Kaondoka hata kuoa hajaoa. Yaani ni mtume pekee ambaye kaondoka hajaoa, wengine wote wameoa. Kaondoka nafikiri ana umri wa miaka kama 30 hivi. Lakini mazingira yake aliyokuja nayo ni ya upinzani mkali, hakuwa stable. Kwa hiyo kuondoka kwake hajamaliza umri wake wa kuishi hapa duniani. Na Allah akasema wa innahu la ilmu lisaa, kuja kwake kuja kumalizia muda wake, yani hiyo ndo ishara ya kuonesha dunia imeisha. Anakuja na tena dunia itakuwa ndo imemaliza muda wake. Lakini atakuja, akija atakifanyia kazi kitabu cha Uislamu kama alivyofanyia kazi Taurati na Injili yake. Akija atatumia Qur'ani na atakuwa wale wafuasi wa Mtume Muhammad ndio watakaokuwa anaongozana nao. Atakuja kupinga habari ya misalaba na zile sifa mbaya walizompachika nazo watu. Katika sura ya 5 karibu ya mwisho kule kuna aya anasema Allah atamuuliza siku ya Kiyama, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Yani hii habari imeenea duniani, watu wanatangaza mwana wa Mungu, we mwana wa Mungu.
Na kuna sala kwenye baadhi ya makanisa wanamwabudu au wanaita sala ya Maria. Yaani yule Maria kwao ni mtukufu sana, mama wa Mungu. Sasa haya huyo Allah hapendi. Atakuja kuulizwa kwa sababu zile principles za kimahakama. Lazima kila kitu kitolewe maelezo na ushahidi uwekwe wazi. Mbona imeenea mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, na ibada za kuabudiwa Yesu mwenyewe na kuabudiwa mama yake Yesu? Chanzo cha haya ni nini? Kama kwamba Allah hajui, lakini anajua. Sasa kuja kuulizwa Isa ni muhusika, watu wanasema yeye ndo Mungu mkuu na mwokozi wao, na mama yake anaitwa mama wa Mungu. Sasa sio mambo ya kitoto. Siku ya kiyama yatakuja kuuliziwa, ambayo ndo siku ya mahakama kuu ya Allah, na Allah ndo hakimu mwenyewe. Ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi tuseme ni wewe ndo ulokwenda kuwaambia watu duniani nifanyeni mimi na mama yangu waungu wawili badala ya Allah? Ina maana mimi kukutuma umekwenda kunifanyia mapinduzi baridi ukajitangaza wewe? Unatakiwa uthibitisho hali ya kuwa Allah anajua. Qala subhanak, atasema kwa kukataa, umetakasika Mola wangu, sihusiki na hilo. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, mimi sijawaambia zaidi ya ulichoniamrisha. Na alichoamrishwa ni hivi tunavyosoma humu, ndo alichoambiwa. Haya mengine wanayomsifia yametoka wapi? Sasa akija atayakataa tangu hapa. Si mambo ya kitoto kuambiwa wewe utakwenda kujibu mahakamani, si jambo la kitoto. Hata wewe ukaambiwa ukawe shahidi tu, basi kule kuambiwa wewe uwe shahidi tu kwenye kesi mahakamani si jambo la mchezo. Atakuja kupinga hivi vitu. Umefahamu vizuri? Inshallah. Inatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.